Mimi kwa jina naitwa Jumanne Magoma, ni baba wa marehemu Derrick. Derrick ni mwanangu, lakini ni zaidi ya mwanangu, alikuwa rafiki yangu kipenzi sana. Pamoja kwamba tulikuwa na itikadi mbalimbali, tukiwa nyumbani tunasimama kama familia, lakini tukitoka asubuhi kwenda kwenye maokotezo yote, kila mtu anasimama na itikadi yake. Hatukuwahi kupata mahusiano mabovu kwa sababu tu yeye anaamini Chadema, mimi nilikuwa naamini upande mwingine, lakini tulikuwa tunashindana kwa hoja. Alikuwa ni mzuri sana, anajua kujenga hoja sana. Tulisema ugomvi wetu tutaumaliza kwa hoja, sio kwa ngumi, na ndivyo tulikuwa tukifanya. Kwa kweli anaondoka katika umri mdogo sana, karibu miaka 40 mwezi ujao, alitegemea afikize miaka 40. Lakini alikuwa na mtazamo wa mbali sana, kama mtu ambaye angeishi miaka 100 mbele. Sisi kama familia tutaenzi mazuri ya Derrick kuhakikisha kwamba ndoto zake zinaendelea kusimama. Lakini labda kitu cha msingi tu tunaomba kama familia tutoe shukrani zetu za dhati kwa watu wote, kwanza kuanzia ndugu, majirani wametukimbilia kipindi chote tangu amekuwa mgonjwa, ameugua takriban miaka 3. Kwa hivyo majirani, ndugu, rafiki wamekuwa ndio kimbilio letu. Tunashukuru sana wanachadema. Tunajua wakati mwingine wamekuwa wanaongea makali, maneno makali makali kiasi mpaka moyo unafanya tip tip, lakini mruhusu mtu afunguke amwage kitu alichokuwa nayo uma ujue ana nini ili tuweze kuona tunakwenda vipi. Chadema wametutoa mbali sana katika safari zote za hospitali ndani na nje ya nchi, wameshirikiana na familia kuhakikisha mpendo wetu amepata matibabu. Lakini Mungu alimpenda zaidi, amepata matibabu tena kiwango cha juu sana, pamoja na kwenda hospitali mbalimbali kuanzia KCMC, Muhimbili, tulimpeleka Nairobi, Afrika Kusini, madaktari wakasema anahitaji huduma bobezi, kapelekwa India kwenye taaluma ambapo hata nchi yetu haijafika. Lakini still Mungu alisema kipindi chake kimeisha, ndipo kilipoishia hapa. Kama familia tutaenzi. Tunawashukuru ndugu jamaa, majirani. Naomba niwashukuru kwa namna ya pekee idara ya mahakama. Wakati mmoja mwaka jana nafikiri nilipata chance ya kwenda kumwona Derrick Muhimbili. Nilikutana kuna wanasheria, sijui nasema wanasheria collectively wote wako pale. Kama wote utafikiri mkwe wangu Mary alikuwa anafanya kazi Dar es Salaam, mlikuja kutuunga mkono sana. Na michakato mingi alikuwa anafanya ya ruksa, mlitupa support, tunaomba tuwashukuruni sana, na hapa mmekuja kutushika mkono. Kwa namna kipekee kabisa nitakuwa mnyimi wa shukurani nisipomshukuru mkwe wangu Mary. Kwa kweli Mary amesimama na kijana wetu bumper to bumper. Nataka kuambia familia kwa mzee Suku, mbali ya kuwa na mabinti wazuri, lakini wana mabinti wenye upendo uliokithiri. Ni mabinti kama mtu anafikiri kutafuta mchumba aende kwenye familia hiyo. Mimi ni baba wa Derrick, lakini Mary alikuwa anasimama bumper to bumper, na sio Mary, na ndugu wote wa familia, wadogo zake Mary, wakubwa zake Mary, walikuwa wanakuja wanafanya kupishana Muhimbili. Tunakaa nao tunakesha mpaka nikasema siku Derrick anapona tutaongea na Muhimbili wawapeni certificate, mnastahili kuwa wauguzi wa practical, sio wa kusomea shuleni. Jinsi kazi mnazozifanya ni za uuguzi na udaktari kuliko madaktari. Kila kitu kinachohitajika cha mgonjwa wanajua, huu muda huu natakiwa apewe dawa, hapa natakiwa afanyiwe hivi nini. Tunawapongeza sana. Sisi kama wazazi, Mary ni wetu, tutaendelea kusimama na familia ya Mary. Derrick ameondoka, lakini familia itaendelea kubaki pamoja ikiwa imesimama vizuri sana. Tunawashukuruni sana. Kwa mara nyingine nimeambiwa kwamba chakula kipo tayari, labda tutumie kaumu hii kuwaomba kwamba tunawakaribisha kwenye chakula kilichoandaliwa. Karibuni sana, tunaomba muendelee kutushika mkono leo na kesho itapotokea, na wale watakaopata fursa tunawakaribisha kwetu Magugu, kilomita chini ya 150 kutoka hapa ambapo tunaenda kumstiri Derrick. Tungefarijika sana kama wanafamilia, kaumu hii ingeenda pia huko Manyara kwenda kumsindikiza mwenzetu Derrick. Asanteni sana.
Anajua nguvu ya Magoma yeye kuwa mbunge Arusha, na ndiyo maana tangu kuumwa kwake Mheshimiwa Godbless Lema alikutana na viongozi wakuu wa chama akiwemo Mheshimiwa Freeman Mbowe kuhakikisha Magoma anakwenda India, Magoma anachangiwa na chama ili apate matibabu aweze kurudia uhai wake. Wote wametoa pole nyingi, wameumia sana. Mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu Ataongoza maombolezo ya Manyara. Kwa hiyo kwa wale wote wenye nafasi tunaomba kesho twende tukamwage Manyara kwa pamoja. Ndugu zangu wana Chadema, wa Tanzania na viongozi wa serikali. Amesema hapa mwenyekiti wa Kilimanjaro, amesema mwenyekiti wa kanda ya kusini Aden Mayala, amesema hapa dada yetu Mheshimiwa Nuru Ndosi. Chadema tumekuwa ni chama cha kistaarabu sana. Na bahati nzuri majaji mko hapa mnajua, mahakimu mnajua, wanasheria mnajua, polisi wanajua. Ni chama ambacho kwa sasa tunahitaji kuigwa Afrika kwenye kuitenda demokrasia. Mmeona uchaguzi wetu wa chama taifa ulivyokuwa. Ielekezeni serikali ifanye chaguzi za demokrasia za kiserikali kama Chadema. Waache kutuibia kura, waache kutupiga, na serikali iache kutuambia Chadema tukifikishwa mahakamani tupelekwe magereza au tufungwe. Chadema tumesema no reform no election. Hilo neno ukilichambua ndani yake kuna kitu tunamaanisha. Tutakuja kuwalazimisha kutoa maamuzi kama kule Kenya. Tutakuja kuwalazimisha Watanzania kuitenda haki kuliko kukaa chini ya Chama cha Mapinduzi kwa maelekezo wanafaidika wachache, wananchi na watu wanaumia. Majaji wetu Mungu amewapa elimu kubwa na nafasi kubwa sana, pamoja na mahakimu. Tendeni haki na mna nafasi ya kuishauri serikali watende haki, kwa sababu katiba yetu japo kwamba ni mbovu inahitaji tuitende haki na kutetea Watanzania. Baada ya kusema hayo, niendelee kutoa pole kwa viongozi wenzangu, nitoe pole kwa Wanaarusha, nitoe pole nyingi sana kwa mke wa marehemu, mama wa marehemu, baba wa marehemu, ndugu wa kuzaliwa na ndugu wote, jamaa na familia yote ambayo ilimfahamu Derick Magoma. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.